Naam, habari zenu ndugu wapenzi watazamaji, karibuni sana katika Ngosha TV, kipindi ambacho kinakujuza, kinakuletea mambo mbalimbali yaliyojiri nje na ndani, yakiwemo ujasiriamali, mambo ya afya, uchumi na mambo ya kijamii. Leo basi tunaenda katika mwendelezo wa kazi yetu ya ufugaji wa kuku wa kienyeji na wa kizungu na wa kisasa kwa jina jingine. Sasa kipindi kilichopita tuliweza kujifundisha mambo mengi jinsi ya ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa njia ya kisasa. Tuenda kuangalia sifa na faida za kuku wa kienyeji. Tuliweza kujifunza kuhusu faida za ufugaji wa kuku wa asili. Tuliweza kujifunza kuhusu mapungufu ya kuku wa asili. Leo tunaenda kuangalia aina za kuku wa kienyeji. Lazima kwanza tuweze kujua aina za kuku wa kienyeji. Kuku hawa kuna aina mbalimbali za kuku wa kienyeji kulingana na aina ya mbegu ulizonazo, lakini hapa ngoja tuweze kuangalia jinsi ya kumfuga kwenye mazingira ya kienyeji lakini kwa faida zaidi. Kuweza kumfuga kuku katika mazingira ya kienyeji lakini kwa faida zaidi. Basi hapa tuweze kuangalia aina za kuku wa kienyeji. Kuna aina hii ya kwanza ambayo inaitwa Singa Magazi. Aina ya kuku hawa hupatikana zaidi maeneo ya Tabora na viunga vyake, na unaweza kuwatambua kwa alama zifuatazo. Kwa majogoo na makoo, majogoo wana rangi kama ya moto mwilini na mikia wana rangi kama ya dark blue inayokaribiana na nyeusi inayong'aa na mitetea ya rangi kama ya nyuki migongoni. Hawa kuku iwapo utawafuga vizuri unaweza kufikisha uzito unaokadiriwa kwa mfumo huu: majogoo kilo 3.5 hadi kilo 6.2, mitetea kilo 2.9 hadi kilo 5.1, mayai yaenda kwa gramu 56. Kuku huyu ndiye kuku mwenye faida zaidi kwako wewe mjasiriamali, maana anastahimili magonjwa na pia huyamudu mazingira ya kawaida. Aina za kuku wa kienyeji, kuna aina mbalimbali zaidi ya 7 za kuku wa kienyeji, lakini ngoja tuweke hapa kwa uchache tu katika aina mbalimbali za kuku wanaopatikana kwenye mazingira yetu ya kawaida. Tukianza na kuku huyu anaitwa kuchi. Kuchi ni kuku mkubwa kwa umbo, mrefu na mwenye kusimamia mgongo ukiwa wima. Yeye husimama mgongo ukiwa wima. Kuchi wana manyoya machache mwilini, hasa kifuani. Wana mdomo mifupi na panga, viremba vyao ni vidogo. Majogoo huwa na wastani wa uzito wa kilo 3.5 na matetea ni kilo 2. Mayai ya kuchi yana uzito wa wastani wa gramu 45. Kuku hawa wanapatikana kwa wingi maeneo ya Mwanza, Shinyanga, Tabora na Zanzibar. Kuku hawa ni wazuri kwa nyama. Tumwangalie aina nyingine, huyu kuku anaitwa chigwekwe. Chigwekwe, kuku hawa hutaga mayai mengi sana kuliko aina nyingine. Chigwekwe aina ya kuku wa asili waliopo Tanzania. Kwa hiyo wanafaa sana kwa biashara ya mayai. Kuku hawa wenye umbo dogo na wafupi hupatikana zaidi sehemu ya Chakware mkoani Morogoro hiyo, na pia sehemu za Umasaini. Uzito wa majogoo wastani wa kilo 1.6 na mitetea wastani wa kilo 1.2. Mayai yana wastani wa gramu 37. Aina nyingine, kuna aina nyingi za kuku wa asili wanaotambuliwa kwa muonekano wao. Kuku hawa hupatikana sehemu mbalimbali za Tanzania, lakini bado hawajaweza kuainishwa vizuri ili kuweza kutambuliwa sifa zao. Kuku hawa ni pamoja na kishingo. Kishingo, kuku wasio na manyoya shingoni. Wale kuku vishingo waga hawana manyoya shingoni. Alafu kuna aina nyingine, hii ni mchanchama au nungu nungu, wenyewe manyoya yasiyosimama. Manyoya yao manyoya yaliyosimama. Yani manyoya yao waga yamesimama, manyoya yao yani hayarari. Kuna wengine wanaitwa kibwenzi. Kibwenzi ni wenye manyoya mengi kichwani. Ana manyoya mengi kichwani, mfano kama vile kofia au kavaa kitu fulani. Kuna wanaitwa kibutu. Kibutu ni wale kuku wasio na manyoya mkiani. Ni wale kuku wasio na manyoya mkiani. Sasa hapa tunaenda kuangalia kitu kingine katika huu ufugaji huria. Katika mfumo huu Kuku huachiwa kuanzia asubuhi wakitembea kujitafutia wenyewe chakula na maji na kufungiwa kwenye vibanda visivyo rasmi wakati wa usiku. Huu ni mfumo rahisi lakini si mzuri kwa mfugaji wa kuku wengi, kwani anahitaji eneo kubwa la ardhi. Labda leo tu kidogo tuweze kuangalia faida zake. Faida zake kwanza ni gharama ndogo za ujenzi wa banda, gharama za kuchukua hupungua kwani kuku huokota wadudu na kula baadhi ya majani. Gharama za kujenga uzio huwa hazihitajiki. Tukija kwenye upande wa hasara zake, kuku hawa hutaga popote na upotevu wa mayai ni mkubwa. Kuna usimamizi hafifu kwa kundi la kuku. Tatu, tukija kuangalia hapa ni rahisi kuku kuambukizwa magonjwa. Tukiangalia tena utagaji unaokuwa si mzuri kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa. Leo hali ya hewa imekuwa hivi, kuku amehama hapa aenda kona nyingine kutagia kule. Kwa hiyo yani uangaliaji unakuwa si sahihi. Tukiangalia hapa sababu nyingine tena katika hasara za ufugaji huu ni uwekaji wa kumbukumbu si mzuri, na mara nyingi kumbukumbu si sahihi. Alafu si rahisi kugundua kuku wagonjwa na utoaji wa tiba na kinga ni mgumu. Tukiangalia tena moja kati ya hasara zake ni kwamba vifaranga wengi hufa na kupotea. Vifaranga wengi hufa na kupotea. Kwa hiyo sasa mfumo huu tutakwenda kuangalia kipindi kijacho jinsi ya uboreshaji wa mfumo huu, alafu tuje tuangalie ufugaji wa nusuru huria, tuje tuangalie faida zake, tuje tuangalie faida za hasara zake, tuje tuangalie uboreshaji wa mfumo huu. Umeona, tuje tuangalie tena kuku wa kienyeji kwa wa kumfunga kwenye mabanda. Tuje tuangalie nao kuku wa kienyeji wa kumfuga kwenye mabanda, tumwangalie anakuaje, na namna ya kujenga banda la kuku wa kienyeji. Hebu tujifunze jinsi ya kujenga, namna ya kujenga banda la kuku la kienyeji. Wengi wanajenga mabanda lakini hawajui namna ya kujenga banda la kuku wa kienyeji. Tuweze kuangalia mambo ya kuzingatia katika banda la kuku, tuweze kuangalia mambo muhimu ndani ya nyumba, tuweze kuangalia vichanja vya kupumzikia na kulalia. Kuna mambo mengi sana sababu tujifunze hapa Ngosha TV. Usiache kuwa nafuatilia. Hii ni sehemu ya pili ya ufugaji wa kuku wa kienyeji. Sehemu ya tatu tutaendelea sehemu iliyobakia na kuweza kujifunza na kukujuza zaidi. Usiache kusubscribe channel yako ya Ngosha TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa zote. Pindi tu zinapokuwa hewani, ninapokuwa nakutupia, unakuwa ni wa kwanza kupata na kujifunza mambo ya mjasiriamali.